Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Allahumma barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizi kamera ndogo nazo hizi zimekuwa kama nyumba ndogo. Na mke mkubwa na mke mdogo atafanya wivu mke mkubwa nini? Tuko katika fani ya Taisiru Mustalah al-Hadith, kitabu cha Taisiru Mustalah al-Hadith, fani ya Mustalah al-Hadith, mwandishi Dr. Mahmud Tahan, na tuko kwenye ukurasa 181 kwa wale ambao wana kitabu kikubwa ambacho gamba lake ni jeusi. Wale wenye kitabu kidogo ambao gamba lake ni la kijani, nafikiri watakumbuka wenyewe kurasa zilikuwa ni kurasa ngapi. Na sasa naona wanapungua kidogo wenye vitabu vidogo, wengi wanatumia vitabu hivi vikubwa. Yuko mwenye kitabu kidogo, kopi ya kitabu kidogo? Hebu anyoshe. Ukurasa ngapi hapo wewe? 139. Ndio hiyo al-isnadul ali wan nazil. Haya, kwa wale wenye vitabu vidogo ndio ukurasa wa 139. Kwa vitabu vikubwa ukurasa wa 181. Al-isnadul ali wan nazil, mlolongo uliopanda na mlolongo ulioshuka. Ali manake uliopanda, inatokana na ala ya alu, kupanda juu. Uluun. Aliyun manake wa juu. Kwa hivyo ali kitu kilichopanda na nazil kitu kilichoshuka. Tumefahamiana? Kwa hivyo mlolongo uliopanda na mlolongo ulioshuka ndo tafsiri ya neno kwa neno ya ali na nazil. Isnadi tunasema mlolongo au wengine wanasema mdorongo, lakini pia tunaweza kusema mstari, tunaweza kusema foleni, lakini neno zuri la Kiswahili cha Kibantu ni mlolongo. Mlolongo uliopanda na mlolongo ulioshuka. Lakini makusudio yake ni nini? Makusudio yake ni orodha fupi inayokufikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na orodha ndefu inayokufikisha mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano katika kitabu cha Al-Umm cha Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye anapokea hadithi kwa mlolongo wake. Kwa hivyo unakuwa mfupi. Kwa mfano akipokea Shafi, akaipokea kwa mwalimu wake Maliki, nimefanya maksudi, si kwamba nimeiacha, kuonesha kuvaa kofia si wajibu. Maanake watu wengi wanafika mahala wanatuona, wanaona kama ni wajibu mkubwa. Hatukatai, ni jambo zuri, lakini tusifike mahala tena ikawa kama mtu hajavaa kofia kama vile kakaa uchi. Kwa hivyo naitoa maksudi kwenye vyombo vya habari ionekane kwamba wakati mwingine tunaweza kuacha kuvaa kofia. Hakuna mahala pakubwa kabisa ambako Muislamu anatakiwa asifunike kichwa kuliko akishahirimia kwa ajili ya hija na umra. Na ndio mahala anapofanya ibada kubwa kabisa penye Kaaba na anasala kila kitu na kichwa kiko wazi. Sasa tena iwe mimi nafundisha darasa tu kichwa kiko wazi, yawe maneno kwa nini? Waseme na waseme wasemao na usiku wakalale, sijali maneno yao. Hili langu la milele. Baadaye tutazungumza albahari, watoto waongeze chumvi. Sasa hivi vua kidogo kofia yako uone kichwa wazi, alafu baadaye utaivaa. Pumzika kidogo. Al-isnadu al-ali wal-isnadu an-nazil, mlolongo mrefu na mlolongo mfupi. Tumefahamiana? Muradi ni kwamba ule mfupi unafika karibu zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris rahimahullah ta'ala akipokea kwa mwalimu wake al-Imam Malik bin Anas al-Asbahi, na Imam Malik akipokea kwa mwalimu wake Nafi'i, na Nafi'i akipokea kwa Ibn Umar, Ibn Umar akipokea kwa Mtume. Unakuwa mlolongo mfupi kuliko tena sasa Shafi'i naye akamwambia Ahmad bin Hanbal rahimahullah, alafu Ahmad bin Hanbal akamfundisha Bukhari na Muslim. Itaanza kwa Bukhari au kwa Muslim, ije kwa Ahmad, ipite kwa Shafi, ipite kwa Malik, ipite kwa Nafi'i, ipite kwa Ibn Umar, itakuwa ndefu ndefu zaidi. Tumefahamiana? Kwa hivyo ile fupi na ile ndefu ndio tunakusudia sasa, mlolongo ulio mfupi na mlolongo ulio mrefu. Lakini wenyewe wanaita ulioshuka, uliopanda na ulioshuka. Tamhidi, utangulizi au tandiko. Ana mtu ukimtandikia maana yake ndio kitu cha kwanza akija nyumbani kwako unamtandikia jamvi akae kwa zile nyumba za kizamani.
Kwa hivyo ndio utangulizi, ndio kumkaribisha kule. Kwa hivyo hii tamhidi kutandika, lakini maana yake hapa ni utangulizi, kama vile unamkaribisha. Ndio anatukaribisha kwenye somo hili kwanza kwa kusema hivi: al-isnadu khasisatun fadilatun li hadhihi al-umma, mlolongo ni jambo mahsusi la ubora kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema kwa isnadi kwamba jambo hili kasema fulani, naye kasimuliwa na fulani, na fulani naye kasimuliwa na fulani, mpaka linafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye dini nyingine wanakuwa nayo milolongo iliyo katika mifupi, na wakati mwingine hawana kabisa, wanarukia tu. Inakuwa kama hadithi za Abu Nuwasi na yule nani anaitwa Bulicheka. Kama mnakumbuka wazee, hadithi za Abu Nuwasi na hadithi za Bulicheka na Juha Kalulu, ambao ukitafuta mlolongo wake zimekwenda vipi, tabu sana kuzipata. Kwa hivyo katika dini nyingine wana habari nyingi, lakini hazina milolongo ya kuaminika, wakati mwingine ya uhakika haipo. Lakini kwetu sisi tuna milolongo mingi ya kuaminika na ya uhakika. Ipo ambayo sio uhakika, na ndio maana hadithi zake zinaitwa dhaifu, nyingine zinaitwa maudhui, nyingine maqtuu, hazipewi nguvu. Lakini zile tunazozitegemea katika kuendesha dini yetu zina milolongo ya uhakika nyingi za hizo. Na hili ni jambo ambalo tunajivunia sisi Waislamu. Mpaka karne ya leo, kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yamepokewa mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, mpaka yamefika, na watu wanaoaminika na rekodi zao zinajulikana tangu walivyozaliwa mpaka walivyokufa. Si mchezo, si mchezo. Kwa mfano ukizungumza habari za Bukhari na Muslim, wanajulikana wamezaliwa mwaka gani, katika mji gani, wamekufa mji gani, wameishi vipi, wamesafiri wapi, wameoa wapi, wamepata watoto wapi, wamefanya kazi gani, maisha yao yote yako wazi. Halafu na walimu zao waliosoma maisha yao yako wazi, na walimu wa walimu zao hivyo hivyo, mpaka kwa matabiina, mpaka kwa masahaba, mpaka kwa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunajivunia sana, lakini umma huu tunao mataifa mengine na dini nyingine huko wanapata kidogo sana, nyingi zao ni za kusukuma sukuma tu. Na ndio maana wakati mwingine hata kuamini kuwa hao wanaodai mitume wanaoamini kwamba wamesema maneno fulani, tunapata shida kidogo, kwa sababu hawana milolongo ya kuaminika. Ndio maana anasema alisnadu khasisa, ni jambo mahsusi, fadhilatu tena bora lihadhi umma, katika umma huu, walaysat lighairiha, wala si kwa umma mwingine, min al-umami as-sabiqa, katika mataifa yaliyotangulia hakuna mambo kama haya kwa uimara mkubwa kama yalivyo katika Uislamu. Authenticity, uhakika wa habari zinazotoka kwa mtume wetu. Wa huwa sunnatun balighatun muakkada, na huu ni mwenendo wenye kufikisha ujumbe sawasawa, tena uliosisitizwa katika dini yenyewe vile vile, kwamba tusipokee vitu vya kuokota okota tu mpaka tuwe tuna uhakika wa mambo yetu. Fa ala almuslim, basi ni wajibu kwa Muislamu aliyatamida alayhi, ategemee mlolongo huo, fi naqli alhadithi, katika kunukuu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal akhbari, na habari za masahaba na watu wengine watukufu mbalimbali. Asiokote okote tu na yeye qila waqala, imesemwa, inasemekana na hivi na hivi. Na kama anataka kutumia hivyo iwe ni chachandu tu, kachumbari, sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi ijenge kwenye aya na hadithi iliyo thabiti. Halafu tena vichachandu chachandu, vikachumbari kachumbari, tena naweza kusema na pia inasemekana, na pia inasemekana, vile vile vinakuja juu tu kuzidisha. Mnifahamu? Huwezi kumwalika mtu chakula cha mchana alafu ukamwekea kahawa na tende, ukamwambia karibu bwana, tafadhali, chakula chetu cha mchana hapa kahawa na tende. Kahawa na tende ni vitu vya ziada tu, lazima kuwe na main dish, chakula kikuu. Na kwa sisi kama hujapata kinachopukutika kwenye mikono ubwabwa, hujafurahi. Kwa hivyo hadithi iwe sahihi nzima, alafu tena zile kila wakala zinaweza kukaa juu yake. Lakini usianze na zile kila wakala imesemwa inasemekana, alafu ndio ukajengea hoja juu ya hizo. Hapana. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo ndio maana qala Ibn al-Mubarak, kasema Ibn al-Mubarak, mmoja katika wanazuoni wakongwe sana wa zamani, al-isnadu min ad-dini, kutafuta milolongo ya hadithi ni sehemu katika dini. Hii dini yetu sehemu yake moja wake ni kutafuta milolongo katika hadithi, kwamba hii imetokana na nani na nani na nani. Walaula lisnadu, na isingekuwa milolongo, laqala man shaa ma shaa, angesema anayetaka anachotaka. Laqala, angesema man shaa, anayetaka, ma shaa, anachotaka. Yani yoyote angesema chochote, isingekuwa hii milolongo. Kila mtu asema qala Rasulullah, mtu yoyote angejisemea hivyo na angesema lolote kuhusu mtume. Laqala Lakini mtu akisema kayasema Mtume, tuthibitishie kwa mlolongo upi mpaka umeyapata. Kwa hivyo hawezi mtu kujisemea lolote ndani ya dini hii. Yeye Mtume mwenyewe katishwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, wala utaqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na. Kama angejisemea tu lolote dhidi yetu sisi tusingemwacha. Ye Mtume sasa kaambiwa hana ruhusa ya kujisemea lolote. Sasa tena sisi Waislamu tukajisemea lolote kwenye dini hii kwa sababu gani? Kwani dini hii mali yetu sisi, mali ya Mungu. Dini ni mali ya Mungu, huwezi kwenda ukatumbukiza unachokitaka tu. Walaula lisnadu laqala man shaa ma shaa, isingekuwa mlolongo basi angesema anayetaka anachotaka, au angesema yoyote lolote. Maneno ya Ibn al-Mubarak mazito sana. Alisnadu min ad-dini walaula lisnadu laqala man shaa ma shaa. Hiyo ndio quotation katika maneno ya Ibn al-Mubarak. Waqala Thauri, na akasema Thauri, bila shaka Sufyani Thauri maarufu naye katika watu ambao waliwahi kuwa na wafuasi kama madhehebu, alafu baadaye kafa madhehebu ya Thauri. Naye anasema, na Thauri maana yake ni ng'ombe dume, jina lake huyu ng'ombe au king'ombe, Sufyani King'ombe. Lakini sasa ukitafsiri hivyo Sufyani King'ombe inakuwa mashaka, sababu huyu ni bull, ng'ombe dume hasa ndio Thauri. Almuhimu, qala alisnadu silahu mu'min, yeye kasema mlolongo ndio silaha ya Muislamu, anapotaka kuthibitisha jambo lake atathibitisha kwa mlolongo. Kama ambavyo kwamba anaendelea kusema mwandishi wa kitabu, talabul uluwi, kama anna talabal uluwi, kama ambavyo kwamba kutafuta isnadi fupi fihi, ndani ya hadithi hizi za Mtume sallam, sunnatun aidan, vile vile ni sunna. Yani kama unakwenda ukaitafuta ile fupi ndio jambo bora zaidi kuliko kutafuta ndefu. Kwa nini? Kwa sababu habari ikipita kwenye vinywa vingi uhakika wake unapungua kuliko ikipita kwenye vinywa kidogo. Umenifahamu? Kwa mfano wewe kumwambia mtu moja kwa moja, bwana, kesho kutwa hapa tutakuwa na harusi na kualika, ni kitu rahisi kwa sababu yeye ndo mwenye harusi. Lakini yeye akikwambia wewe nenda kamwambie mtu fulani, na wewe mtu fulani hukumpata ukamwambia mtu mwingine nenda kamwambie mtu fulani. Sasa hii habari atauliza, akakwambia nani? Mimi kaniambia fulani, naye kaambiwa na nani? Kaambiwa na fulani, naye kaambiwa na nani? Kaambiwa na fulani. Kidogo inatia shaka kuliko kitoka moja kwa moja, kwa sababu habari ikipita kwa watu wengi ina uwezekano wa kuharibika. Sasa kila mtu anaweza kuipokea kwa namna yake akaingiza anavyotaka. Na hasa zamani ilikuwa wengine hawategemei kuandika, wanategemea kuiweka wapi? Kichwani. Kwa hivyo habari ikipita kwenye mikono mingi inaharibika. Kama huwezi kufahamu, nakupa mfano wa rahisi sana. Ikiwa wewe una shilingi 100,000 unataka simfikie mjomba wako yuko kijijini shamba huko, alafu kampa mtu, bwana hizi 100,000 bwana kampe mjomba, alafu yeye akafika mahala akacancel safari ya shamba, akamkuta rafiki yake, unakwenda shamba leo? Hizi bwana kampe mjomba wake fulani. Ile 100,000 ishatoka tena kwenye mkono wa huyu mtu akapewa yule mtu mwingine. Na yule mtu akifika pale sasa, kule kwa mjomba wake mbali sifike, akamwambia unakwenda kule, shika 100,000 zikampe mjomba wake fulani. Ishapita 100,000 kwenye mikono ya watu watatu na wote maskini. Unafikiri itafika 100,000 hiyo? Inaweza kafika 50,000 hiyo, kila mmoja sasa na shida zangu nitawaambia, anachomoa moja. Na shida zangu nitawaambia, anachomoa moja. Na shida zangu tutaelewana, anachomoa moja, zinafika 50. Unapiga simu, mjomba umepata ule mzigo, shilingi ngapi? 50,000. Lo, mmetuma laki. Umeona balaa lile? Kikipita mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono, kila mahala kinachomoka kitu. Na kwenye habari inaweza likaondoka neno likaongezeka neno. Kwa hivyo kila ikiwa ya karibu zaidi inakuwa salama zaidi kuliko ikiwa ya mbali zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ndio maana kutafuta ulul isnadi ni katika sunna vile vile, ni mwendo mzuri sana. Qala Ahmad ibn Hanbal, kasema Ahmad bin Hanbal, mwalimu wa Bukhari na Muslim na mwanafunzi wa Imamu Shafi. Tumesema Ahmad bin Hanbal kasoma kwa Imamu Shafi, lakini katika waliosomesha ni Bukhari na nani? Na Muslim. Ndio maana hao wanaogonganisha fikra za wanazuoni sisi tunawashangaa sana, sababu hawajui hizi historia. Hata wakizijua wanazipuuza, kwamba wewe unamuona Bukhari wa maana sana, alafu Shafi unampuuza. Unampuuza vipi wakati Bukhari kasoma kwa Ahmad na Ahmad kasoma kwa Shafi? Usipuuze walimu za watu, jenga heshima kwa unayemtaka, lakini usiwadharau wale wengine. Tumefahamiana? Na ndio maana tunasisitiza Ahmad mwalimu wa Bukhari na Muslim na mwanafunzi wa Imam Shafi, ili watu waweze kufahamu nini kinachoendelea katika historia ya Uislamu. Haya, kasema talabul isnadi la hali, kutafuta mlolongo mfupi, sunnatun, ni mwendo mwema, amman Kutafuta nini? Mlolongo mfupi zaidi. Habari ikiwa inasogea kwa ukaribu kwa Mtume sallam, wanapenda zaidi kuliko ile inasogea kwa umbali. Hao ndio watangulia. Lianna ashaba Abdullah bin Mas'ud, kwa sababu watu wa Abdullah bin Mas'ud ambao watakuwa ni matabiina bila shaka, kwa sababu Abdullah bin Mas'ud alikuwa sahaba, wanafunzi wake watakuwa matabiina, walikuwa kanu yarhaluna, walikuwa wakifunga safari, wanasafiri rihlata shitai wasaifi, yarhaluna, wanasafiri min al-Kufati, kutoka mji wa Kufa Iraki, ila al-Madina, mpaka katika mji wa Madina. Wakati Mtume sallam kesha kufa, Abdullah bin Mas'ud yuko Iraki anafundisha katika mji wa Kufa, lakini bado wanafunzi wake wengine wanatoka pale wanakwenda mpaka wapi? Mpaka Madina, kwenda kuwauliza masahaba wengine waliokuwa karibu pia na Mtume sallam kujua nini Mtume sallam kasema. Ingawa akikaa pale Kufa habari zitawafikia, lakini zikiwafikia ndio impitie impitie impitie, pengine anakuja mtu, mimi nilipokwenda Madina nilimsikia sahaba mmoja akisema, akamsikia Mtume kasema. Kwa hivyo ishakuwa sasa ina yeye huyu mtu wa tatu aliyepokea, alafu mtu wa pili aliyesikia kutoka sahaba, alafu sahaba mwenyewe ndio afike kwa Mtume. Wanaona wa nini? Wanaondoa uvivu, wanafunga safari wakawakuta masahaba wenyewe, ili mlolongo uwe mfupi zaidi kutafuta uhakika wa mambo. Na hii ipo katika ethics za journalism, katika maadili au katika mwenendo wa waandishi wa habari. Sasa mwandishi wa habari yuko mjini, anaambiwa Tumbatu huko kumezama ngarawa, kumekufa watu. Anaweza kukaa pale pale mjini tu akasikiza, wewe unatoka Tumbatu, zilizama wapi, wamekufa ngapi? Lakini anapanda gari anakwenda zake mpaka Mkokotoni. Akifika anavuka anakwenda mpaka wapi? Mpaka Tumbatu. Hii ngarawa ya nani iliyozama? Na nani katika kijiji hicho waliokufa? Nani waliopona? Na anaifuata pale pale, from the horse's mouth, wazungu wanasema, kutoka kwenye kinywa cha farasi anaitafuta habari. Huyu anakuwa more authentic kuliko, anaaminika zaidi kuliko yule aliyekaa kitako mjini anasubiri habari zije tu kutoka Tumbatu aandike. Habari kutoka Tumbatu zinasema, inasemekana upepo ulikuwa mkali na tanga lilichanika kwa sababu tayari ilikuwa lina kiraka, sina hivi Inakuwa ni tofauti na yule aliyekwenda pale akaipata ile habari. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanatoka Kufa Iraq wanakwenda zao mpaka Madina pale kukutana na masahaba waliomkuta Mtume sallam kwa kutafuta ufupi wa mlolongo wa watu mpaka wapate hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imefahamika. Fatalamuna, basi wakawa wanajifunza min Umar, kutoka kwa Umar, wasmauna minhu, na wasikia kutoka kwake. Walidhalika, kwa ajili hiyo ustuhibat rihlatu, imependelewa kufunga safari fi talab alhadithi, katika kutafuta elimu ya hadithi katika zama hizi. Walaqad rahala ghairu wahidin, na wamesafiri zaidi ya mmoja, mina sahaba, kutoka na masahaba, fi talabi ulumi isnadi, katika kutafuta ufupi wa mlolongo. Hata hao masahaba wenyewe wako wadogo wadogo ambao hawakuzisikia, wakaenda wakatafuta masahaba wakubwa popote walipo, waambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema. Minhum Abu Ayyub wa Jabir radhiallahu anhuma, wakiwemo Abu Ayyub na Jabir ambao wala si watoto wadogo, hao ni watu wazima, lakini wakati mwingine hawakuwepo kwenye matukio tu. Alafu wale masahaba walishachawanyika baada ya kufa Mtume, akaambiwa sahaba fulani alimsikia Mtume akisema jambo, anamfuata sahaba mwenziwe kumwambia ulikuwepo siku hiyo, alisema nini? Badala ya kusikiliza kwa mtu wa tatu, anakwenda kusikiliza kwa mtu aliyeshuhudia tukio yeye mwenyewe. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo yote haya ni katika kutafuta ufupi. Taarifu, utambulisho wake. Lugha, huo ni utangulizi ulikuwa. Kakualika tu kwenye jamvi la mlango huu, kakutandikia jamvi, kaa kitako usikilize habari hizi, ndio tamhidi. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu, al-ali, kilichokwenda juu, ismu fa'il min al-uluwi, ni jina la mtenda katika maana ya kwenda juu, dhiddu nuzul, kinyume cha kushuka chini. Wanazilu ismu fa'il min an-nuzul, na nazil ni jina la mtenda kutokana na kushuka. Kwa hivyo ali kilichokwenda juu au kilichopanda, na nazil kilichoshuka. Istilaha katika mapatano ya fani hii, alisnadu alali, mlolongo uliopanda, huwa alladhi qalla adadu rijali, ni ule ambaye wamepungua, wamekuwa kidogo idadi ya wapokezi wake, binisbati, ikilinganishwa ila sanadin akhar, na mlolongo mwingine, yaridu bihi, unakuja nayo dhalika alhadithi, hadithi ile ile, biadadin akthar, kwa idadi nyingi zaidi. Kwa hivyo huwezi kupata fupi mpaka upate na refu, na huwezi kupata refu mpaka upate na nini fupi, kwa sababu hapa pana suala la mlinganisho, comparison. Kwa sababu hii moja inakuwa ndefu na moja inakuwa fupi. Kwa hivyo huwezi kusema hii ni fupi mpaka upande wa pili iwepo nini? Iwepo refu. Na huwezi kusema hii ni ndefu mpaka upande wa pili iwepo nini? Fupi. Ni kama mfano ukaenda katika nchi watu wote ni wafupi. Kwa hivyo huwezi kuzungumzia ufupi na urefu, utasema hicho ndio kimo chao.
Lakini wanapokuja kwenye jamii za watu warefu wasema huyu ni mfupi akalinganishwa na huyu ni mrefu. Ndio yule mtu mmoja alidai tu, si kama kweli wanasema Sinbad Baharia. Alikuwa mtu mmoja anatungiwa hadithi Sinbad Baharia anasafiri, alikwenda mahala akakutana na watu warefu, alafu ikaandikwa kwenye kitabu mfupi wao ni sawa sawa na mnazi. Alikutana na watu warefu, mfupi wao ni sawa na nani? Na mnazi. Ndio mtu mfupi aliwahi kumkuta katika kaumu hiyo alikuwa sawa na mnazi. Sasa hao warefu watakuwa vipi? Huyo ndio mfupi sawa sawa na mnazi. Kwa hivyo ina maana ufupi na urefu ni jambo la kulinganisha. Hii ni fupi ikilinganishwa na nini? Na kitu hiki, na hii ni refu ikilinganishwa na nini? Kwa mfano mti wa mchicha utasema ni mfupi, lakini ukilinganisha na kotmiri au nanaa, mti wa nanaa utakuwa mnanaa ni mfupi zaidi kuliko mchicha. Lakini mchicha ukilinganisha na mgomba, mchicha utakuwa mfupi, lakini mgomba ukilinganisha na mnazi, mgomba utakuwa mfupi. Kwa hivyo kulinganisha. Kwa hivyo hapa ukisema kuna isnadi fupi, basi iko kwa upande wa pili refu yake, na ukisema kuna refu iko kwa upande wa pili fupi yake. Ndio maana yake istilah katika mapatano ya fani al-isnadu al-ali, mlolongo mfupi, waladhi qalla adadu rijali, wamepungua idadi ya wapokezi wake, binisbati ila sanadin akhar, ikilinganishwa na mlolongo mwingine, yaribihi, unakuja nayo dhalika alhadithi, hadithi ile ile, biadadin akthar, kwa idadi kubwa kubwa zaidi. Alisnadu nazili, isnadi iliyokuwa ndefu, huwa alladhi kathura adadu rijali, imekuwa wengi idadi ya wapokezi wake, binisbati, ikilinganishwa ila sanadin akhar, na mlolongo mwingine, yaribihi, unakuja nayo dhalika alhadithi, hadithi ile ile, biadadin aqalla, kwa idadi iliyo chache zaidi. Kwa hivyo kila penye isnadi ali upande wa pili kuna isnadi nazil, na kila isnadi ikiwepo penye isnadi nazil kwa upande wa pili kuna isnadi gani? Ali, kwa sababu ni mambo ya comparison, ya ulinganisho. Kwa wale waliosoma shule kidogo, ukisema mambo ya comparison, comparative adjective, wanajua maana yake. Bigger than, better than, more than, less than. Kwa hivyo lazima hiyo upande wa pili kuna kidogo, upande wa huku kuna ukubwa. Aqsamul adad al-ulu, vigawanyo vya ulu. Sasa yanqasimu al-ulu ila khamsati aqsam. Hii hadithi yenye mlolongo mfupi inakuwa inagawanyika katika vigawanyo vingapi? Vitano. Wahidu minha ulu mutlaqan, moja katika hizo ni ufupi tu kwa vyovyote vile, mutlaqan yani kwa vyovyote vile, au wanasema kwa kuachilia, Kiswahili cha zamani, Kiingereza chake absolutely. Walbaqi ulu nisbi, na zilizobakia zote ni ulu nisbi, ni ufupi wa kulinganisha na jambo fulani. Wahia, nayo ni nini? Alqurbu, kuwa karibu min rasulillahi, na mtume sallam, biisnadin sahihin, kwa mlolongo ulio sahihi tena nadhifin, ulio safi, hauna uchafu ndani yake. Wa hadha alulu almutlaq, na huu ndio ulu mutlaq. Wa huwa ajallu aqsami alulu, na hii ndio tukufu zaidi katika aina zote za ulu. Alqurbu ya pili, min imami min aimati alhadith, kusogea karibu kwa imamu miongoni mwa maimamu wa hadithi. Wa in kathura ba'dahu aladad, hata kama baada yake itakuwa idadi ni nyingi, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallam, mithlu alqurbi min al-A'mash, kama kumsogelea karibu mtu mmoja anaitwa A'mash au Ibn Jurayj au Malik au ghairihim, au wasiokuwa hao, ma'a sihhati, pamoja na usahihi wa mlolongo, wa nadhafati alisnadi, na usafi wa mlolongo aidhan vile vile. Alqurbu binisbati ila riwayati ahadi alkutub sita, ukaribu kwa mlinganisho wa mapokezi ya moja vitabu sita. Tumevitaja vitabu sita mashuhuri vikiwa vya Bukhari na Muslim na zile Sunan na wengineo, au ghairi ya vitabu vingine min alkutubi almu'tamada, katika vitabu vinavyotegemewa. Wa huwa ma kathura i'tina'u almutaakhirin, navyo vitabu hivyo ni vile ambavyo imezidi ushughulikiaji waliokuja mwisho bihi, na vitabu hivyo, min almuwafaqati, katika kuwafikiana, wal abdali, na mabadilisho, wal musawa na musawa, wal musafaha, na kupeana mikono. Na yote tushasema nini musawa, nini ibdali, nini musafaha. Rudi huko nyuma utazikuta zote katika taarifa zake, sina haja ya kuyarudia yote. Kama hufanyi marejeo vizuri mwenyewe, usomi kitabu vizuri, usinisumbue tena mimi hapa kutoa maelezo juu ya kila terminology iliyokuwa hapa ambayo tushaifundisha kwa kirefu huko nyuma tukafahamiana. Haya, anatoa mfano falmuwafaqa. Basi muwafaqa ni nini? Ya lusulu ila sheikhi ahadi almusannifin, ni kufika kwa moja wa shekhe wa moja wa watunzi, min ghairi tariqi, kwa njia soko yake, biadadin aqalla, kwa idadi iliyokuwa chache, mimma law rawa min tariqin anhu, kama angepokea min tariqi, kwa njia yake kutoka kwa shekhe huyo huyo. Hebu mithali, mfano wake, ma qala Ibn Hajar fi sharh an-Nukhba, alichosema Ibn Hajar al-Asqalani katika sharh ya kitabu kinaitwa Nukhba, kasema hivi: rawa al-Bukhari, Kapokea Bukhari ambaye huyu jina lake ni Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bardizba Al-Yazdawi Al-Ju'fi Al-Bukhari, lakini kwa kifupi ni Muhammad bin Ibrahim bin Ismail, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim, ndio jina lake. Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ndio Al-Bardizba Al-Ju'fi Al-Yazdawi Al-Bukhari. Kapokea Bukhari an Qutaiba, kutoka kwa Qutaiba, an Malik, kutoka kwa Malik, hadithan, kapokea hadithi. Falau rawainahu min tariqi, kama tutaipokea kwa njia yake, kana bainana, itakuwa baina yetu, wa baina Qutaiba thamania, na baina ya Qutaiba watu wanane. Walau rawaina dhalika alhaditha biainihi, na tukipokea hadithi hiyo yenyewe, min tariqi Abil Abbas Siraj, kwa mfano tukipokea kwa Abil Abbas Siraj ambaye ni bwana Abil Abbas Mataa, chini kamsema namba 2, ahadu shuyukh al-Bukhari, ni mmoja katika waliomfundisha Bukhari. An Qutaiba mathalan, kutoka kwa Qutaiba yule, lakana bainana wa baina Qutaiba fihi saba, itakuwa baina yetu na baina ya Qutaiba kuna watu saba. Faqad hasalat lana almuwafaqatu ma'a al-Bukhari, itapatikana kwetu muwafaka na Bukhari fi sheikhi, kwa shekhi wake, biaini, mwenyewe huyo Qutaiba, lakini ma'ul isnadi ala isnadi ilayhi, pamoja na kwamba mlolongo huu utakuwa mfupi kuliko mlolongo kwake yeye mwenyewe Bukhari. Na tumesema mambo haya zaidi ni nadharia. Tukiingia kwenye vitabu vya hadithi vyenyewe tunaonesha kwamba hadathani fulani qala hadathani fulani qala hadathani, ndio tutaona wale watu mmoja mmoja, wapi wamezidi, wapi wamepungua. Hapa tunakwenda kwenye nadharia zaidi, lakini hatuendi kwenye vile vitendo mpaka tuingie katika vitabu vya hadithi vyenyewe moja kwa moja ndio tutayaona. Hapa tupate ile nadharia tu kwamba isnadi ali ni fupi na isnadi nazili ni refu. Basi ukishakufahamu hivyo inakutosha. Sasa ukienda kufanya utafiti ndio utaanza kuyaona yale mambo yanapojitokeza. Albadal, mabadilishano, huwa alwusulu ila sheikhi ahadi almusannifin, ni kufika kwa shekhe wa shekhe wa mmoja wa watunzi, min ghairi tariqi, kwa njia sio yake, biadadin aqalla, kwa idadi chache, mimma law ruwiya min tariqi anhu, ikiwa itapokea kwa njia yake kutoka kwake. Mithali, mfano wake, maqala Ibn Hajar, aliyosema Ibn Hajar, ka an yaqa lana dhalika alisnadu biaini, kama ikitokea kwetu isnadi hiyo yenyewe, min tariqin ukhra, kwa njia nyingine, ila al-Ka'nabi, mpaka kwa Ka'nabi. Ka'nabi kamsema nani? Chini. Al-Ka'nabi huwa sheikhu sheikh al-Bukhari, ni shekhe wa shekhe wa Bukhari. Yani huyu Ka'nabi kamfundisha aliyemfundisha Bukhari, kwa hivyo yuko juu zaidi. Yani Bukhari hajapokea kwa Ka'nabi, kapokea kwa wanafunzi wa nani? Wa Ka'nabi. An Malik, kutoka kwa Malik. Fayakunu al-Ka'nabi fihi badalan an Qutayba, itakuwa Ka'nabi tumembadilisha badala ya nani? Ya Qutayba, kwa sababu Ka'nabi kapokea kwa Malik na Qutayba kapokea kwa nani? Kwa Malik vile vile. Hiyo ndo badala. Al-musawa hiya istiwa'u adad al-isnad, kuwa sawa sawa idadi ya mlolongo, min rawi, kutoka mpokezi, ila akhir, kwa mwingine, ma isnadi ahadi al-musannifina, pamoja na isnadi ya mmoja wa watunzi wa vitabu. Kwa maana ya kwamba kila mmoja na mlolongo wake wamefika mara pamoja, lakini kila mmoja akatumia, huyu katumia watu watano mpaka kafika, na huyu katumia watu watano mpaka kafika. Kwa hivyo imekuwa level moja. Lakini kuna wengine wanafika lakini kwa shekhe mwingine, sio shekhe yule, inakuwa badala. Mithali, mfano wake, maqala Ibn Hajar, alisema Ibn Hajar, kan yarwi an-Nasai, akipokea Nasai mathalan hadithan yaqa'u bainahu wa baina nabii, imetokea baina Nasai mpaka kumfikia Mtume sallam ahada ashara nafsan, watu 11. Na ndio mara nyingi Nasai hadithi zake anapokea hivyo. Yule Nasai katika kitabu chake akianza kumtaja shekhe wake kwamba kanisimulia shekhe wangu fulani, na yeye kasimuliwa na shekhe wake fulani, na huyo shekhe wake kasimuliwa na shekhe wake fulani, na huyo shekhe wake shekhe wake shekhe wake kasimuliwa na shekhe wake fulani, na shekhe wa shekhe wa shekhe wa shekhe kasimuliwa na shekhe fulani, na shekhe wa shekhe wa shekhe wa shekhe, basi wanafika mpaka 11, anafika kwa Mtume. Kwa hiyo Nasai yeye mlolongo wake mrefu, watu 11 kutoka kwake yeye mpaka amfike nani? Amfike Mtume sallallahu alaihi wasallam. Distance kubwa sana na jinsi anavyofundishwa ndio mara nyingi. Fanusawi an-Nasai min haythu al-adad, halafu na sisi tukaenda sambamba na Nasai kwa upande wa idadi, tukapokea kwa njia nyingine na sisi mashekhe 11, sio wale wa Nasai, tukamfika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni njia mbili zote zina urefu sawa sawa. Labda nikupe mfano wa kiakili uweze kuiondoa hii nadharia. Ikiwa mfano mimi nataka kwenda Bububu na wewe unataka kwenda Bububu, halafu mimi nikaamua kupita njia hii ya katikati hapa, nikatokea mpaka Mlandege, nikapandisha mpaka nikatokea kwa Jitumbo, nikaenda zangu, halafu nikatafuta namna ya kukunja, nikatokea Kinazini, Msikiti Mabluu, halafu na wewe ukachukua barabara hii kubwa inayotokea Malindi, inayotokea bandarini, ukaenda zako Mpaka huko tunakokwenda Bubu tukakutana, nani atakuwa kenda safari ndefu? Mimi nilopita hapa ile ya Mlandege nikakatisha Mayubwani nikapata Kinazini, au wewe uliotokea huku, nani atakuwa kenda safari kubwa? Au itakuwa tumekwenda sawa sawa?
Au umepita Mayugwani kazunguka.
Unaona huyu mzoefu ulikuwa unakwenda na basikeli wewe. Kwa hivyo huyu hapo atakuwa kazunguka kuliko wewe ulikwenda moja, kwa sababu kalikata tu ile hapo moja kwa moja bwani hilo kapandisha mabluu kaenda zako, huyu atakuwa kazunguka. Kwa hivyo huyu mlolongo wake utakuwa mrefu, huyu utakuwa mfupi, yule atakuwa nazil, huyu atakuwa ali. Umenifahamu vizuri hapo? Tumetoa mfano kwa watu walioko hapa, kila mtu na eneo lake. Kwa hivyo wakati mwingine mnakwenda mahala pamoja, kuna mtu anapita njia ndefu na kuna mtu anapita njia fupi, na kuna watu mnapita njia ziko sawa sawa sawa, ingawa ni njia mbili tofauti, lakini mkipima kilomita mnaweza kutoka kilomita ni zile zile. Sijui tumefahamiana? Siku hizi njia za kukatakata ziko nyingi siku hizi, kila mmoja anapita kivyake. Haya, kwa hivyo na kwenye hadithi wako wanaopita njia ndefu na wako wanaopita njia fupi na wako wanaopita njia mbili tofauti, lakini zikawa sawa sawa kwa idadi ya wale watu. Tumefahamiana? Nafikiri imeeleweka. Almusafaha, kupeana mikono, tumegusia kule nyuma. Hiya siwa wa adad lisnadi, kuwa sawa sawa idadi ya mlolongo minarawi ila akhar, kutoka mpokezi kwa mwingine, ma isnadi tilmidhi ahadi musannif, pamoja na mlolongo wa mwanafunzi wa mmoja wa watunzi. Hii ndio musawa. Musawa, mmekwenda safari njia mbili tofauti, lakini idadi ya watu ni ile ile, masafa ni yale ni yale yale. Ikiwa mmekwenda njia mbili tofauti, mnakwenda kumoja, mmoja njia yake ikawa ndefu, mwingine ikawa fupi, ndio ile ali na nazi. Hayo ndio yale inaitwa musafa. Wasumiyat musafahatan, na imeitwa kupeana mikono, lianna al'adata, kwa sababu desturi jarat imekwenda fil ghalib, mara nyingi bil musafahati baina man talaqaya, kupeana mikono baina watu waliokutana. Kwa hivyo kama mlikwenda masafa sawa, itakuwa lazima mlipokutana mlipeana nini? Mikono. Kwa hivyo inaitwa musafaha. Haya, anakwenda kipengele chengine. Nimesema hivi vipengele ni kwa kuvifahamu, usiviweke sana kichwani kiasi cha kuumiza kichwa chako, wala hutakiwi kuyahifadhi haya. Unatakiwa unaposoma hadithi ukakuta imeandikwa hadha isnadun ali wa hadha isnadun nazil au hadhihi musafaha, hadhihi musawa, yale maneno yakijitokeza sasa ujiulize, kama tuliwahi kuyasoma. Unarudi kwenye kitabu chako unafungua, musafaha ni nini? Unajikumbusha, ndo mwisho yanakaa kichwani. Ukiyaweka sasa hivi kichwani utakuja kufanya manundu na pembe, na mie dawa ya kukutibu sina, nakwambia mapema. Umenifahamu? Haya ni kuifahamu kama hivi ninavyofahamisha mimi kwa jumla, maana yake nini musawa, maana yake nini musafaha, ibdalu, sijui nini. Sasa ukilikuta limeandikwa kwenye vitabu vya hadithi ndio unarudi sasa kurudi kutazama, unajikumbusha kile nilichokwambia, mpaka unazizoea zile terminology. Tumefahamiana vizuri? Hizi si traffic light kwamba ikiwaka nyekundu danger, ikiwaka njano ruhusa, ushafahamu mara moja, ikiwaka ya kijani ruhusa, ikiwaka njano subiri. Haya ni mambo magumu, ufahamu ujumla wake, alafu ukiyakuta rudi tena kujikumbusha, ndio utayazoea. Ukiyazoea kwenye mchezo wa fani ya hadithi, basi maana unafanya kama michezo, unazunguka riadha zile, unayazoea yanakuja hivi hivi, usiyaweke utapata tabu. Al-ulu bitakadumi wafati rawi, mlolongo mfupi kwa kutangulia kufa mpokezi. Wa mithalu ma qala an-Nawawi, mfano wake alichosema Nawawi, fama arwi, ninachokipokea an thalatha, kwa watu watatu, anil Bayhaqi, kutoka Bayhaqi, anil Hakim, kwa al-Hakim, a'la ni kifupi zaidi, min an yarwiyahu an thalatha, kuliko kupokea kwa watatu, an Abi Bakar, kwa Abu Bakar bin Khalaf, au sasa tunasema Helefu, ndio wanaitwa Khalaf, ndio Khelef Kimanga wanasema Khelef, na sisi tumezoea Kimanga kwa maana tunasema Helefu, Juma Helefu, Muhammad Helefu, Saidi Helefu, lakini Khalaf ndio wanavyoandika. Bin Khalaf kutoka kwa Helefu huyu bwana Bin Khalaf an al-Hakim, kutoka kwa al-Hakim, litakadumi wafati al-Baihaqi an ibn Khalaf, kwa sababu Baihaqi katangulia kufa kabla Ibn Khalaf huyu Ibn Khalaf. Tuliwahi kuizungumza huko nyuma kwamba anaweza mtu akafa mapema na mwingine akachelewa kufa. Sasa kule kuchelewa kufa kunasababisha milolongo yake iwe mirefu na mingine mifupi. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa wewe ulipelekwa kusoma Qur'ani chuoni kwa mwalimu, akakusomesha mpaka ukahitimu, halafu wewe ukenda ukafanya mambo yako maisha, ukaoa, ukapata mtoto, halafu ukakuta yule mwalimu aliyokusomesha Qur'ani mpaka ukahitimu bado anaendelea kusomesha Qur'ani chuoni. Ukamchukua yule mwanao ukaenda ukampeleka pale akasoma, ikawa yule alokusomesha wewe mpaka ukahitimu ndio alomsomesha mwanao tena mpaka akahitimu.
Kwa sababu hili dingi limechelewa kufa, limekusomesha wewe likasomesha na mwanao. Sasa ukisoma mahala ukasema fulani mwalimu wangu, watu watakubali, wataamini. Lakini mwanao akisema akasema fulani mwalimu wangu, usema yule kamsomesha baba yako, hajakusomesha wewe. Kwa kawaida inakuwa aliyemsomesha baba yako wewe humkuti. Kama ni skuli, mwalimu aliyomsomesha baba yako hesabu au Kiingereza, wewe kawaida humkuti tena, atakuwa kesha retire au kesha kufa. Lakini inaweza kutokea ukamkuta, hasa katika walimu wa Qur'ani. Sasa ikitokea hivi, watu wanaona itakuwaje? Umesema wewe umesoma kwa mwalimu fulani, mbona wewe ndio ulimsomesha baba yako? Au wewe umesoma kwa baba yako ambaye kasoma kwa huyo mwalimu? Ndio sasa inakuja kuleta utata kwa sababu ya kuchelewa kufa. Na vile vile kufa mapema mmoja inaweza kusababisha ikaleta fikra kama hiyo. Tumefahamiana? Taakhuru wafati na takadumu wafati vinaweza kusababisha mtu ashangae. Na wakati mwingine mtoto mdogo anaweza kufundisha mtu mzima. Sasa kama hapa kuna watu wazima wana nidhamu, alafu ende atoke aseme mimi mwalimu wangu Sheikh Salum Msaba, tuambie mwalimu wako gani? Yule mtoto mdogo kabisa. Yule wewe umemfundisha wewe. Yako mambo yanaonekana kama kinyume nyume, lakini ndio yanatokea katika dunia. Hatuwezi tu sisi, kuna watu wamesoma alafu wakarudi wakawasomesha baba zao, na yule baba anakaa anasema mmefundishwa na mwanangu, wala haoni tabu. Siku hizi nani utakayemfundisha babako alafu babako akae mahala aseme mwanangu ndio alionifundisha? Nani katika dunia leo? Tunaweza sisi? Ha? Huyo mwanao kama umemsomesha wewe hataki kusema kama kanisomesha babako. Sikwambii baba aseme kasomeshwa na mwanao. Hatuwezi kusomesha wake zetu, inakuwa kazi. Mara kitandani mtasomeshana, mara inakuwa mabusu badala ya vitabu. Zamani wake wanasomeshwa na waume zao na waume wanasomeshwa na wake zao. Wako mwalimu, namjua mimi mwanamke mmoja mwalimu mzuri wa Kiingereza, mume wake alikuwa hajasoma vizuri, kamfundisha yeye Kiingereza sasa nyumbani kwa ubao, mpaka yule bwana akazungumza Kiingereza kizuri kwa sababu ya mkewe. Lakini leo hatuyawezi. Baba kufundisha mwanawe tabu, kusomeshana ndugu kwa ndugu tabu, majirani tabu. Chuo kiko hapa hapa, basi wale watoto wa jirani hawasomi, wanasoma watu wa mbali. Darasa hizi za msikitini hapa, hapa msikitini, basi kuna watu wanatusikia hivi sasa hivi majumbani mwao kwenye darasa hiyo hawaji. Na kuna mtu analipa nauli zaidi ya shilingi 1000 kwa siku kuifuata darasa. Na mwingine ananyonga baskeli mpaka akirudi hoi taabani anaifuata darasa hii. Na mwingine yuko hapa anaisikia nyumbani kwake wala hana haja nayo. Tena anaona tunamfanyia kelele tu hivi sasa kama tunaweka bomu. Ndio hivyo hivyo. Kivuli cha mvumo kumfunika aliye mbali kwa karibu akimpata. Hata sisi wenyewe mashehe kufundisha watoto wetu kwa mashehe kazi papa tu papatu tunakamatana nao. Mimi nikipata mmoja au wawili katika watoto wangu 12 nitasali rak'ataini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakipata mmoja katika watoto wangu 12 nikipata mmoja au wawili nitasali rak'ataini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah ikawa shekhe. Kazi shekhe hazai shekhe, rais anazaa rais katika nchi zetu za Kiafrika, lakini shekhe hazai shekhe. Hatufanyi choyo, lakini tunasema nini kilichozuilia mashehe siku hizi kuzaa mashehe? Zamani mashehe wanazaa mashehe, siku hizi mashehe hawazai mashehe. Anakufa nayo shekhe mtu elimu, wale wanaanza kugombania vitabu tu, shilingi ngapi hata hakijui kinasema nini, anataka kiuze kitabu cha babake. Na nafikiri cha uganga Ghazali au nini, kumbe wala si Ghazali. Basi al-ulumu bitakadumi wafati shekhe, kupanda kwa sababu ya kutangulia kufa mpokezi. Wa mithalu, mfano wake makala Nawawi alichosema Nawawi, fama arwiya an thalathatin, na kilichokipokea kwa watu watatu, wa min al-Baihaqi, kutoka Baihaqi, an al-Hakim, kutoka al-Hakim ala, ni kifupi zaidi min an arwiya, kuliko kupokea an thalathatin, kutoka na watatu, an Abi Bakr, kutoka Abi Bakr bin Khalaf, an al-Hakim, kutoka al-Hakim. Kwa hivyo yeye mwenyewe Nawawi anazo njia mbili, anayo njia fupi na anayo njia ndefu kwa shekhe huyo huyo mmoja. Akipita mlolongo huu anazunguka, akipita mlolongo huu anasogea kwa karibu. Na mfano mwingine tumalizie kwa kusogea mbele na saba hizi. Hizi na saba, wakati mwingine mtu anaweza kwa upande shemegi yako upande kakako, au upande shemegi yako upande ami yako. Kwani Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako vipi? Kwamba yule Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib na yule Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib baba zao ndugu. Kwa hivyo ukiutizama upande huo utakuta Muhammad na Ali ndugu. Lakini alafu Ali bin Abi Talib akamuoa Fatima binti Muhammad, akazaa naye watoto.
Hivyo ukimtazama kwa upande wa pili atakuwa mkwewe. Sasa tumchukulie vipi? Tumchukulie kaka yake au mkwewe? Ipi tunaliona sisi lina nguvu, lile la ukaka binamu au hili la kumuozesha binti yake? La huko ndo lenye nguvu ndugu yangu, na hasa kama kashapiga kataa. Na wale ni Hasan na Husaini. Sasa wale Hasan na Husaini, mtume upande mmoja salam ami yao, upande mmoja babu yao. Wakaenda kwa mama yao Fatima binti Muhammad, anakuwa babu yao mzaa mama. Lakini wakaenda kwa baba yao Ali bin Abi Talib, na mtume sallam si ndugu mtu na kakake, atakuwa ami yao. Kwa hivyo wale Hasan na Husaini upande mmoja mtume sallam ami yao kaka wa baba yao, na upande mmoja babu yao mzaa mama. Lakini unatazama lipi lenye nguvu? Huku kuna urefu kidogo, kwa sababu akiwa babu inakuwa kwa mzunguko, akiwa ami inapitia kwa baba moja kwa moja kwa moja. Lakini vyovyote atakapokuwa ni wao kwa kila upande. Ya tuseme hata kama Ali bin Abi Talib asingemuoa Fatima, angezaa na mwanamke mwingine wale Hasan na Hussein, bado yule angekuwa ami yao. Umeelewa vizuri hapo? Sasa na mtu anaweza kuwa na riwaya mbili, huku kaipata na huku kaipata, lakini moja inakuwa fupi, moja inakuwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Kuna zenye mzunguko na kuna za kupita shortcut. Zote hizi wanasema. Nasema elimu ya mustalah hadithi ni pana sana, inaingia katika mambo mengi. Al-uluwu bitaqaddumi samai, ufupi kwa kutangulia kusikia. Ai bitaqaddumi samai min sheikh, kutangulia kumsikia sheikh. Wa man sami'a minhu mutaqaddiman, aliyemsikia kwa kutangulia, kana a'la mimman sami'a minhu ba'dahu, atakuwa kwa karibu zaidi kuliko aliyekuja kusikia baadaye. Ndio maana yake shekhe anaweza, kama nilivyosema, anaweza kuendelea kufundisha miaka na miaka, alafu ikawa kuna mwanafunzi kasoma miaka 20 iliyopita kwa shekhe huyo, akaenda akafundisha, alafu mwingine baada ya miaka 20 ndio anakuja kusoma tena kwa shekhe huyo. Sasa katika kuzipokea zile kauli, yule aliyesoma mwanzo tutampa kipaumbele kuliko aliyekuja kusoma, ingawa wengine hawataki. Kwa mfano tunao watu, sitaki kutaja majina, alikuwa Sunni kwa miaka 40 katika maisha yake, alafu miaka 20 ya mwisho akawa Shia. Tunao hasa Dar es Salaam. Hasa alipokuwa Sunni kwa miaka 40 katika maisha yake anafundisha, sio kuzaliwa, maki amefundisha kwa miaka 40 akatengeneza wanafunzi. Miaka 40 is not a joke, unatengeneza wanafunzi wengi sana. Halafu akaja miaka 20 ya mwisho akawa Shia. Hawa wanafunzi aliowatengeneza akiwa Shia ni kidogo kuliko wanafunzi aliowatengeneza akiwa nini? Akiwa Sunni. Halafu yule aliyosoma mwalimu wake kwa Sunni akasema fulani mwalimu wangu, na yule aliyosoma mwalimu wake kwa Sunni akasema fulani mwalimu wangu, halafu wote wanagongana katika ideas. Yapo, sitaki kutaja majina ya watu. Au hapa hapa katikati tulikuwa tuna watu walikuwa wanajiita Ansar Sunna, alafu sasa wamegeuka wanajiita Salafi. Na pengine alifundisha mambo akiwa wakati wa Ansar Sunna, sasa anafundisha mambo akiwa Salafi, alafu yanagongana na yale ya mwanzo. Au mwanzoni alikuwa mtetezi mkubwa wa maulidi na khitma na dhikri, alafu anageuka anakuja kuyapinga. Pengine katika maisha yake alikuwa ndio kinara wa maulidi kwa miaka 50, alafu anakuja kupinga akaishi miaka 10 tu akafa. Sasa katika na au kinyume chake, na alikuwa akipinga alafu akaja akakubali.
Au kinyume chake.
Na wako vile vile, na wako Sheikh Hassan Sheikh Suleiman, wako waliopinga alafu akaja akakubali vile vile, ndio aliyakataa alafu akaja akatetea. Wapo. Sasa katika hali kama hii ndio zile mkifanya research ya utafiti mnabeba kipi kutokana na mtu huyu? Baadhi ya watafiti wanasema mtu akishakuwa namna hii mwacheni tu, kasomesha basi, lakini msimfanye kama hoja kubwa sana. Na wengine wanasema mtasema alipokuwa akitetea jambo hili alijenga hoja hizi, alipokuja kulipinga alijenga hoja. Na siasa ndio vile vile, anaweza kuwa alikuwa chama tawala akageuka kwa mpinzani, au alikuwa mpinzani akageuka kwa chama tawala. Wako watu mnawajua ni watu namna hiyo, chungu nzima ndio dunia, watu wanafanya mambo chungu nzima, yote yanatokea. Walimu watu wanabadilisha misimamo. Nafikiri mnawajua watu namna hiyo wapo. Mndani hakuna mmoja, wako wengi. Na kuna wengine katika maisha yao wameishi vyama vitatu, alikuwa hiki, akaja hiki, akatoka hiki, akamaliza na hiki, mnawajua. Wengine washafika mpaka 6, angalau wengine tuna viwili, wengine 6. Ndio maisha kwani ndoa wanadachi una ngapi? Haya, tuendelee.
Watu wawili wamemsikia shekhe mmoja. Wasamau ahadihima, na kusikia mmoja wao mundu 60 sana, tangu miaka 60 mathalan iliyopita, wal akhar mundu 40 sana, na mmoja tangu miaka 40 iliyopita. Kwa hiyo kuna difference ya miaka 20 baina yao. Nimeshatolea mifano. Watatasawa al-adadu ilayhim, lakini idadi za kufikia yule shekhe zitakuwa ni zile zile zile, kwa sababu mara nyingi inatokea kwa shekhe labda kafundisha kwa muda mrefu. Wako mashekhe amefundisha muda mrefu, kaanza zamani. Mimi kwa mfano, mimi nimeanza hasa kufundisha nikiwa na umri wa miaka 17. Lakini nilikuwa nafundisha watu kidogo kidogo tu, madrasa sijui nini, watu vitabu vile vitatu. Na miaka 17 nimeanza kufundisha. Sasa hivi na miaka 54. Sasa 54 toa 17, miaka iliyobaki yote. Kuna kipindi nimesimama kidogo nimerudia, lakini siachi kabisa ile kufundisha kwamba sifundishe hata kidogo. Kuna kipindi nilikuwa Kigoma kwa shughuli za kisiasa miaka miwili, lakini nyumbani kwangu baada ya swala alfajiri na darasa. Watu wanasema hivi, mzee, mheshimiwa, nimengoja kwanza napitisha sunna yangu. Napitisha vitabu viwili vitatu namaliza ndio nakwenda zangu. Nafunga bendera langu la yena yena huyo. Kipofu hachi mkongojo. Watu wote walikuwa wanacheka kwa sababu tujapata kuona watu namna hiyo. Zanzibar ndo yetu haya. Unaweza kumkuta mtu uko mpirani anacheza mechi, alafu kikimbilia msikitini magharibi unamkuta yeye ndo anasalisha. Kama sasa ngapi kucheza mechi huyu? Sasa hivi ndio imamu wetu, ndo Zanzibar tulivyo sisi. Kule kwingine wanashangaa. Twende. Kwa hivyo watatasawa adadu ile hima zinakuwa sawa idadi kufikia mashehe. Fal awwalu a'la min athani. Basi wa mwanzo atambua kwa karibu na shekhe kuliko wa pili, kwa sababu tunachukulia shekhe alipokuwa kijana alikuwa na nguvu zaidi za kufundisha kuliko alipozeeka. Kwa hivyo kile kipindi cha ujana wake shekhe nguvu zake za kufundisha zilikuwa kubwa kuliko kazeeka. Huenda ikawa kuna mambo kasahau au kuna mambo kachanganya. Ingawa unaweza ukaleta ubishi kidogo, watu wengine wakasema hapa mtu mzima ndio kishapata uzoefu bora zaidi kuliko pale alipokuwa kijana. Yanaweza akaleta kidogo kidogo ubishi, lakini katika utafiti lazima uzitofautishe baina ya zilizofundisha akiwa na nguvu na zile fundisha tena basi kisha sukuma mwisho mwisho mwisho. Hata ubaoni haandiki, anamwachia mwanafunzi andika, andika notice hapo, andika. Sasa kishachoka yeye kuandika. Ni tofauti na alivyokuwa akifanya mwenyewe wakati ana nguvu zake. Tumefahamiana vizuri hapo. Hata watoto, mtu anaweza kuna watoto akawapata ujanani, kuna watoto wakapata uzeeni. Umenifahamu? Kama mimi sasa hivi nikipewa chuma kibichi napata watoto bado uwezo nao, lakini watakuwa wadogo kuliko wajukuu zangu wawili ambao tayari washakuja duniani. Na wajukuu wawili hivi sasa. Sasa hivi nikipewa chuma kingine mashine napiga natoka vichinchiri vingine, lakini hivi vitakuwa sasa vidogo kuliko vijukuu vyangu.
Wewe ujaribiwe.
Sitaki majaribio, mimi nataka vitendo. Usiniambie majaribio, vitendo. Nitakutuma ushenga, ukibadilika na kupiga ndumba. Ujue wewe mtu mmoja matatizo. Na ndio huu mwaka wangu wa mipango, nitakupa taarifa. Si bado napiga picha wewe, upigi tena? Basi nitakupa kazi. Chumbani tu utoingia. Haya. Fal awwal a'la min athani. Basi wa kwanza atakuwa na nguvu zaidi kuliko wa pili, kwa sababu inatarajiwa kuwa wakati mwalimu yule anafundisha alikuwa na nguvu zake zaidi inapotarajiwa. Wayatakadu dhalika fi haqi man ikhtalata, na hilo linapata nguvu zaidi katika haki ya mtu aliyechanganyikiwa ushekhe wake au khalifa au akipotoka yule shekhe. Hilo tutarudi kule nyuma. Kwa mfano wako wengine akifika utu uzimani anapata kidogo akili kuwa haifanyi kazi vizuri, kumbukumbu zinapotea. Kwa hivyo inaonekana kwamba kule mwanzo alikuwa na nguvu, bora tutegemee zaidi zile za mwanzo kuliko hizi za nini za mwisho ambazo kishachoka choka. Au aliyepotoka, maana katoka sasa kwenye msimamo sahihi kaingia kwenye msimamo mpotofu, bila shaka tutategemea yale ya mwanzo, yale ya mwisho hatuyategemee. Lakini ni eneo la kuangaliwa katika mapokezi ya hadithi, kwamba alifundisha akiwa kijana, alifundisha vipi, na alipozeeka alifundisha vipi. Aksamu nuzuli, vigawanyo sasa vya mlolongo mrefu ndio kule kushuka. Aksamu nuzuli khamsa, vigawanyo vya mlolongo mrefu au kushuka viko vitano. Waturafu min dhiddiha, na vinatambulika kwa kinyume chake. Ukishajua ile mifupi, basi kinyume chake inakuwa mirefu. Nimesema haya ni mambo ya kulinganisha. Hakuna ufupi ila pana upande wa pili kuna nini? Kuna urefu. Na hakuna urefu ila upande wa pili kuna nini? Kuna ufupi. Ni comparative adjective. Kwa hivyo lazima utizame huku na huku. Fa kullu qismin min aqsami al-ulum, basi kila kigawanyo katika vigawanyo vya mlolongo mfupi, dhidduhu, kinyume chake, qismun, kunakuwa na kigawanyo min aqsami nuzuli, katika vigawanyo vya mlolongo mrefu.
Kwa hivyo hakuwa na haja tena sasa ya kuvileta. Kisha fundisha vile vifupi, ina maana hata virefu utafahamu kwamba ni kinyume chake. Kinyume cha uchungu utakuwa ni nini? Utamu. Kinyume cha kukolea ni chapwa. Kwa hivyo utafahamu kwamba kama kimekolea kinyume hakijakolea kitakuwa chapwa. Kitamu kinyume chake kitakuwa kichungu, kichungu kinyume chake kitamu. Kwa hivyo utafahamu hivyo. Halil uluwu, swali linakuja. Je, ufupi wa mlolongo afdalu ni bora au nuzulu au urefu, lipi bora? Katika hadithi iliyokuwa na wapokezi kidogo mpaka kwa Mtume sallallahu au hadithi iliyokuwa na wapokezi wengi mpaka kwa Mtume, au habari tu kwa ujumla wake iliyokuwa ina impitie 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 inaaminika zaidi kuliko ile iliyokwenda kwa ufupi. Yaani kwa mfano mimi hapa sasa hivi ningekupa 100,000 mwenyewe au ngimpa mtu 100,000 akakupa afu akakwambia shekhe kakupa 100,000, utaamini zaidi hii 100,000 ndio aliotoa shekhe nitakapokupa mwenyewe mkononi au atakapokupa mtu niliyempa mimi akupe? Wapi pana uhakika zaidi, katika ufupi au urefu? Anajibu al-ulu afdal, ufupi ndio bora. Habari kila ikipita kwa watu wengi inaweza ikakolezwa chumvi. Kila mtu na akili yake anapopokea, kila mtu na kinywa chake anavyoelezea. Anaweza kuwa kafahamishwa vingine, yeye akaenda kaeleza. Unamkaribia mtu, bwana mwambie sitaki upumbavu wake, alafu anaondoka basi, umemkera sana, usifanye tena kama vile. Ndio nilivyosema mimi kule. Mimi kwambia mwambie sitaki upumbavu wake, na wewe ndio kumwambia, anasema hataki upumbavu wako. Hiyo ndio riwaya sawa sawa. Lakini kakasirika sana. Sasa kakasirika sana, kila mmoja ataipima anavyotaka. Kwa hivyo ikishapita kwa mtu mwingine inaweza kuwa diluted, inaweza kupunguzwa nini? Makali. Tupate adhana na isipite kwa mtu mwingine, iende moja kwa moja. Allahu Akbar. Afdalu min an-nuzuli, kuwa na mlolongo mfupi ni bora kuliko kuwa na mlolongo mrefu, ala sahihi, kwa kauli la sahihi alladhi khalahu al-jumhur, waliosema walio wengi katika wanazuoni. Na iko wazi kwamba habari ikipita kwa watu wengi inaweza kupungua ukweli wake kuliko ikipita kwa watu kidogo. Lianahu, kwa sababu hiyo yenye mlolongo mfupi yubidu kathrata al-ihtimali, huweka mbali wingi wa uwezekano al-khalal wa mapengo anil hadithi, katika hadithi. Uwezekano kwa hadithi ile na mapengo unakuwa mdogo ikiwa mlolongo mfupi kuliko ukiwa mlolongo mrefu. Watu kuweza kukumbuka maneno yote wakishakuwa wengi, nalo vile vile linaweza kuwa tatizo. Wanuzulu marghubun anhu, na kuwa na mlolongo mrefu hakupendwi. Marghubun an, raghiba an, maana kuto kupenda. Waman yarghabu an millati Ibrahim, Hakuna anayechukia au asiyependa mwendo wa Ibrahim illa man safiya nafsahu, isipokuwa aliyejipumbaza yeye mwenyewe. Ile raghiba ikija mbele yake an inakuwa kuchukia, sio kupenda. Ikija raghiba fi inakuwa kupenda. Kama man raghiba an sunnati falaysa minni, atakayechukia mwendo wangu si katika mimi. Kwa hivyo marghubun anhu sio marghubun fihi, halipendelei. Qalahu Ibn al-Madini, kalisema Ibn al-Madini, anuzulu shumun, yeye kasema kuwa na mlolongo mrefu ni nuksi, ni kitu kibaya, manake kinaweza kikaharibu, ndio maksudi. Wa hadha idha tasawa isnadu biquwa, na yote itakapokuwa ile mlolongo imekuwa iko sawa sawa katika nguvu, hata kama watu wote ni waaminifu, bado mfupi ni bora kuliko mrefu. Sikwambii tena kama ule mrefu una watu si waaminifu, ndio kabisa itakuwa haifai. Wa yakunu nuzulu afdalu, na inawezekana mlolongo mrefu kwa bora, idha tamayyaza alisnadu nazilu, itakaposifika mlolongo uliokuwa mrefu bifaidatin, kwa faida. Ikiwa iko nyongeza inayozidi kufafanua katika mlolongo mrefu, basi sawa. Ni kama wewe sasa unapita njia fupi lakini ya kiza, na unapita njia refu lakini yote ina taa na ni usiku, itakuwa bora kupita njia fupi au njia ndefu? Ndefu, kwa sababu ina sifa ya taa. Hii fupi japokuwa ni shortcut, lakini kuna kiza, unaweza ukakutana na jambo baya likakudhuru, mdudu, wanadamu, unaweza kuwa shimo ukaanguka. Kwa hivyo ule mlolongo mrefu ukiwa una faida, basi potelea mbali, tutaacha huu mlolongo mfupi, tutafuata mrefu kwa sababu ile faida iliyo. La kama hakuna faida, bora kupita huo mlolongo mfupi. Tumefahamiana? Zote ni logic zinazofundishwa katika fani hii ya hadithi. Ka an yakuna rijaluhu awsakha, chini kasema kama vile ikiwa wapokezi wake ni waaminifu zaidi min rijali lisnadi la hali, kuliko watu wapokezi wa mlolongo mfupi, au ahfadha, au wamehifadhi zaidi, au afqaha, wanafahamu zaidi. Huku kuna mlolongo mrefu lakini kuna wanazuoni watupu, kule kuna mlolongo mfupi lakini kuna mambumbumbu. Kwa hivyo utaacha ile ya bumbumbu, utakuja hao watu wa. Tumefahamiana? Haya, asharu musannafati, Mashuhuri yaliyotungwa katika habari hizi. La tujadu musannafatun khassatun, hapapatikani vilivyotungwa mahsusi fil asanadi alalia, katika milolongo mifupi mifupi au nazila au mirefu mirefu, bishaklin am, kwa jambo la ujumla hakuna kitabu hicho. Lakini unaweza kusoma vitabu mbalimbali ukakuta ya mambo, lakini kitabu hasa kimezungumzia mambo haya peke yake aghlabu havipatikani. Lakini afrada alulama bitasnif, lakini wameweka peke yake wanazuoni utungaji ajzaa visehemu sehemu vya vitabu, atlaqu alaiha isma thulathiyati, wamevita thulathiyati, vyumba vitatu. Vyumba vitatu maanake wanazungumzia mlolongo wa watu watatu mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayanuna biha alahadith allati fiha, wakimaanisha ndani yake hadithi ambazo ndani yake baina almusannif wa baina rasulillah, baina mtunzi na Mtume, thalathatu ashkhas faqat, watu watatu tu. Hata ibadhi wanacho kitabu katika riwaya zao kina watu watatu kwa wanne tu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni hadithi chache, si hadithi zilizoenea katika mambo mengi. Na Shia vile vile katika vitabu vyao wanazo sehemu za milolongo ya watu kidogo Ahlul Bait mpaka kufika kwa Mtume, lakini pia hawakuenea sana kama walivyoenea katika riwaya za Bukhari labda na Muslim katika mambo mbali mbali. Wajitahidi kutanua, lakini hawakufika kama walivyofika wale. Na kawaida hiyo ukishakuwa na mlolongo mfupi na hasa kwa watu ni wale wale tu, hauwezi kukamata kila kitu. Hata kama utapenda wewe wafanye hivyo, lakini mie kwa mfano siwezi kuwa najua kila kitu. Ikawa kuja kwangu mimi hesabu nimepasi, science nimepasi, lugha nimepasi, dini nimepasi, michezo nimepasi, muziki nimepasi, mie hii kitu hicho Mungu hajakiumba. Umenifahamu? Hata kama unaweza kuyafahamu, lakini huwezi kushughulika na yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo milolongo mifupi itakupa baadhi ya mambo, lakini mambo mengine itabidi ukayatafute pande nyingine. Ndivyo hivyo, si supermarket kama hivyo ya kufikiria. Haya, ala kulli hal, yaanuna biha alhadith allati fiha baina al-musannif wa baina rasul sallam thalathatu ashkhas faqat, watu watatu tu. Wa fi dhalika isharatu ila ihtimam ulama, na katika hilo kuna dokezo la kutilia umuhimu wanazuoni bila sanidi la awali, kwa milolongo mifupi mifupi. Wa min tilka thulathiyati, basi katika thulathiyati hizo, yani njia watu watatu watatu, thulathiyatu al-Bukhari li Ibn Hajar, thulathiyati al-Bukhari cha Ibn Hajar. Ibn Hajar kastafuta zile hadithi ambazo Bukhari akatumia watu watatu tu mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi. Na thulathiyati Ahmad bin Hanbal lisafarini, cha mwanachuoni anaitwa Safarini, naye vile vile kaandika habari za thulathiyati za Ahmad bin Hanbal kwamba katumia watu watatu tu mpaka akafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.